Samuel wa juu. Naomba tupigie makofi na vigelegele tafadhali. Yes. Yaani ukishaona watu wanashangilia hivi ujue basi hatudaiwi. Wazee wangu pale wanapongezana. Twende. Wow. Haya, tutengeneze duara sasa, tutengeneze duara. Tutengeneze duara moja zuri sana pale. Aha. We. Aha. We. Aha. We. Wow. Bibi harusi mtarajiwa, utuambie huyu ni nani, alafu baadaye umpe kile kitu ambacho ulisema unataka umpe kama zawadi. Mashahidi wote washuhudie, wale wenye vijiba vya roho leo wapambane na hali zao, wale ambao walikuwa wakiangalia jicho la tatu wakiangalia kushoto wapambane na hali zao. Karibu Bibi PRISCA.
Asante.
Panado, my Panado, my Fansida, my Corona Queen, my everything. Nenda taratibu watu wajue bwana. Chukua mic tena, unaanza taratibu, alafu ukimaliza unamgeukia, unamwambia mume wangu mtarajiwa nakupenda sana. Twende, karibu sana Bibi PRISCA.
Asante. Napenda kumtambulisha kwenu rafiki yangu,
Good.
mshikaji wa maisha yangu.
Wow, good.
Sijachaguliwa na yeyote, nimeridhika naye mwenyewe.
Asante.
Na ninawashukuru sana wazazi wangu kwamba mlimpokea. Huyu ndiye chaguo la moyo wangu.
Wapigie makofi basi maharusi wangu wa siku ya leo. Wow. Asante sana, asante sana. Kwa kweli umefanya utambulisho mmoja mzuri sana. Hata wale wenye wivu kule walisimama, wale wenye simu za Tecno na wao niliwaona wanasimama, hata wale wenye Itel walisimama, labda wa Samsung na iPhone niliona wamekani kwa sababu wanaona mmependeza. Naomba sasa mpe zawadi.
Napenda kuongea. Kwanza nampa mume wangu mtarajiwa saa.
Basi unaweza kumvisha.
Kwanza sababu ya kumpa saa, napenda mume wangu awe muda wote on time, wenzetu wanasema.
Haya, ukienda kazini bwana harusi mtarajiwa, unaangalia tu saa, muda wa kazi unaisha, ni wahi kwa mama na mama. Hii ni familia ya watu wanaomjua Mungu, wamelelewa katika maadili mema.
Mtawaza ni kwa nini nimeanza na saa badala ya kuanza na Biblia. Nimempa saa ili azingatie muda, lakini vile vile atakapokuwa, unajua ukiwa na kipindi kigumu unakuwa unahisi majira kama yanasimama, hayaendi katika mzunguko ambao tunahisi unakuwa kwa kawaida. Kwa hiyo nampa kitabu hiki kwa sababu majibu yote ya maswali atakayokuwa nayo. Akiwa na furaha, kitabu hiki kitakuwa na majibu ya furaha yake. Akiwa na huzuni, kitakuwa na majibu ya huzuni yake, kwa sababu mwisho wa siku akisoma hiki kitabu kitampa furaha. Kwa mume wangu nakuzawadia Biblia, sio pambo, na ninajua unapenda sana dini, kwa hiyo nisingeweza kukuangusha mume wangu, ndio maana nimekuzawadia.